Bana ni mchana, chumbani kwa binti Mimi zinasikika kelele. Mama! Mama mtu kusikia kelele anakimbia chapu. Vipi binti yangu kipenzi? Mbona kelele, kuna nini? Mama, ni ndoto. Nimemuota Junior. Huyo Junior alikuwa ni mdogo wake na Mimi, alifariki wiki kadhaa nyuma kwa ajali ya gari. Basi mama akamkumbatia binti yake akampampa faraja hapo, siku ikapita. Huyu mama yake Mimi anaitwa Eve. Alinasa ujauzito wa Mimi akiwa binti wa miaka 18 tu. Wakati huo mumewe Gabi alikuwa mwanafunzi wa chuo. Walipendana sana enzi hizo. Gabi hakuona mwanamke mwingine zaidi ya kipenzi chake Eve. Hakushawishika kabisa na bebezi za chuo Gabi. Na mara baada ya kumaliza chuo tu alirudi kumuoa kipenzi chake Eve, ndoa iliyodumu mwaka wa 15 sasa. Lakini hivi karibuni ndoa yao inapitia mitikisiko na magomvi yasiyoisha, chanzo kikiwa ni mchepuko. Gabi ana mchepuko wake anaitwa Serena, binti wa mjini kwelikweli na tapeli wa mapenzi. Basi amemnogesha Gabi katika huba pumbazo. Sasa aambiwi Gabi, hasikii Gabi. Mkewe anamuona hamnazo. Selina anamshawishi Gabi ampatie taraka mkewe. Lengo akiondoka tu Eve, Selina anahamia nyumbani, na ndio kitu ambacho Gabi anakipambania sana hivi sasa. Basi siku hiyo ofisini kwake Gabi akamuita mwanasheria wake ambaye pia ni rafiki yake anaitwa Hari, na akamuita mkewe pia. Muda huo ameshaandaa dokumenti za taraka ambazo anamtaka mkewe asaini. Amefika Eve anapatiwa hizo dokumenti ya saini. Kuzipitia anagundua zinamtaka akae mbali na binti yake Mimi baada ya taraka. Binti ataishi na baba yake mzazi. Akagoma kusaini Eve, pamoja na kwamba alipewa ofa ya milioni 5 endapo atasaini, lakini hakuweza kufanya hivyo. Akatoka akaenda mpaka kwa mashoga zake Eve. Wanaume ni washenzi kweli, leo ndo nimeamini. Kwa nini anataka kunitenga na binti yangu? Shoga, si utafute mwanasheria na wewe, hata kama mtapeana taraka, lakini haki yako utaipata. Nitafute mwanasheria kwa pesa gani? Sina hata mia, huwezi amini. Sina hakiba yoyote. Yaani nilivyokuwa naishi na huyu baba, nilimwamini sana. Kila alichoniambia niliona sawa tu. Nakumbuka nilimpaga wazo na mimi nifanye biashara, nisiwe mama wa nyumbani tu, lakini alinizuia akidai, yo, unakosa nini kwangu? Kuna kitu gani sikuhudumii? Sisi ni wanandoa. Pesa yangu ni pesa yako. Ulikuwa mjinga shoga yangu. Huo sio upendo. Mwanaume anayekupenda kweli atatamani kuona mafanikio yako kiuchumi pia. Sasa nitafanyaje jamani? Acha tuone tunakusaidiaje. Akiwa nyumbani siku hiyo Eve anapata mgeni aliyejitambulisha ni rafiki wa mumewe Gabi. Cha ajabu, wakati anampatia maji ya kunywa, mwamba si akaanza kufosi mazingira ya kumbaka Eve. Eve ndo kuanza kujitetea, anamsukuma, em niache, ni nini huku unafanya? Kitendo hicho kikiwa kinaendelea, muda huo huo anaingia Gabi na binti yao Mimi pamoja na Hari wameongozana. Binti kuona hilo sinema linaloendelea, akapigia mstari mama yake anamsaliti Mshua. Mshua na yeye kwa hasira akamfukuza mkewe, lakini Hari akapima mazingira kwa anavyomjua shemeji yake Eve, akahisi kuna mchezo unaendelea. Kweli kumbana vizuri mwamba Gabi akafunguka, ni kweli amefanya hivyo kutengeneza sababu yenye mashiko ya kumfukuza mkewe, lakini pia alitaka binti yake aone vile ili aone mama yake ni mtu wa hovyo. Kwa bahati mbaya, kipindi wanaongea hayo, kumbe binti anawasikia, kwa hivyo kasikia kila kitu. Hari akamuuliza Gabi, hivi mwanangu, kweli una uhakika na unachokifanya? Unamfukuza mkeo wa ndoa kisa mchepuko? Amekupumbazana nini Selina? Hari, haujui navyompenda yule mwanamke. No, no man, utakuwa kichaa wewe, sio bure. Kesho yake Eve akarudi kwake japo ajielezee na kujitetea. Sebuleni alikuwepo mumewe pamoja na Hari. Ile ameingia na Mimi binti yao ndio anatoka chumbani. Wakakutana uso kwa macho. Mama akamchangamkia binti. Binti akamkataa mama mtu, akamwambia usiniite binti yako tena, na kuchukia mama, naomba saini taraka uondoke. Eve akamgeukia Gabi kwa hasira, umemwambia nini binti yangu? Kwani yeye hana macho mpaka nimwambie? Alishuhudia mwenyewe maovu unayoyafanya, umeshindwa kujiheshimu hata kwa mwanao. Ebana, ukawa mzozo. Hari anafanya kazi ya kuwashusha tempa tu na kumshawishi Eve asaini taraka.
Eve kuona jambo linazidi kuwa kubwa na moyoni mwake anajua hajamtendea baya lolote mumewe Gabi. Akakumbuka na ushauri ambao Hali alimpatia jana yake, akajitosa kusaini taraka. Japo anaumia sana moyoni na hajui ataanzia wapi baada ya hapo. Upande wa Gabi akashusha na pumzi kabisa. Hatimaye niko huru. Bana. Basi Hari hakutaka kuendelea kukaa na Gabi, akapanda zake juu kwa binti Mimi. Sasa katika maongezi yao ndio tunagundua kumbe Hari ndio alimpanga binti aongee maneno yale mbele ya mama yake, ili mama aone sasa kama mpaka binti yangu ananichukia nina nini sasa, ili iwe rahisi kukubali kusaini taraka. Muda huo Eve karudi kwa mashoga zake, aelewi anaanzia wapi. Nikavurugwa, analia tu muda wote. Shoga yake akaona huyu tukimwendekeza huyu atakufa kwa stress. We Eve wewe, hebu amka. Kitanda hakiwezi kumaliza matatizo yako. Amka uoge tujue tunaanzia wapi. Basi akanyanyuka Eve akaenda kuoga, kamaliza wakaketi sasa kupanga mipango na nini. Wakati wanaendelea na mipango, kuna meseji ya kazi inaingia kwenye simu ya rafiki yake. Anahitajika mtu kwenda kumhudumia mbibi mstaafu. Meseji ina maelekezo yote. Shoga yangu, huyu ni Mungu kasikia maombi yako Eve. Hata kama hii meseji imekosea njia, wewe nenda. Unaweza pata kazi hivi hivi. Jamani, sijui chochote mimi, nitafanyaje hiyo kazi? Eve, kwako ulikuwa unaleaje watoto? Si ndio kitu kile kile? Wewe kajaribu bahati shoga. E bana, kweli Eve akafunga safari kwa kufuata maelekezo ya meseji, akafika mpaka kwa huyo bibi. Akaulizwa vijimaswali hapo, bibi akampatia kazi na siku hiyo hiyo akaanza majukumu Eve na maisha yakaendelea. Kuna muda Eve anamkumbuka binti yake. Siku hiyo bibi akamfuma live analia. Eve ndo kumsimulia kila kitu bibi. Bibi akamwambia, sasa ukilia ndo unasaidia nini? Unajua nikwambie kitu, mimi nachukia sana wanawake dhaifu. Mwanamke wa shoka ni yule anayegeuza machozi yake kuwa nguvu ya kupambania maisha yake. Napambanaje sina hela bibi? Huhitaji hela hivu. Pesa siyo tatizo, tatizo umekosa maarifa. Ebana, bibi akamsema Eve badala ya kumwonea huruma. Sasa tutoke huku kwa Eve na bosi wake turudi nyumbani kwa Gabi. Gabi ameanza kuishi na Selina. Kibaya zaidi, Selina anamnyanyasa Mimi. Binti anakula kipigo, ananyimwa chakula, anafanyishwa kazi kama punda. Mimi akijaribu kusema kwa mshua, Selina anadakia, anadai oh, binti yako ni mchonganishi, anataka kutugombanisha ili mama yake arudi. Na Gabi anamwamini Selina kuliko binti yake. Mapenzi upofu jamani. Siku moja Eve akakutana na binti yake. Hiyo siku binti anaenda shule, Eve yeye alikuwa anaenda sokoni. Akashangaa kumuona binti yake yuko lwa mguu anaenda shuleni. Ina maana hata nauli hawakupi siku hizi. Kwanza binti akamuomba msamaha mama yake, kwani mara ya mwisho alimjibu shombo sana. Hari ndo aliniambia nikujibu vile mama, nisamee. Haina shida mwanangu, nimekusamee. Basi ndo akamsimulia manyanyaso yote anayotendewa na Selina. Siku hiyo Eve alikosa amani kabisa. Bibi bosi wake sasa akamtuliza, akamwambia kuepuka yote haya unahitaji uhuru wa kifedha Eve. Ushike pesa dada, eh? Sasa hebu kaa tuzungumze. Hebu niambie, kimfano mtu akikupatia mtaji, wewe ni jambo gani ambalo una ujuzi nalo unahisi unaweza ukalifanya na ukaligeuza kuwa biashara? Sina ujuzi, labda kupika na usafi. Yes, hata huo ni ujuzi. Sasa nakufungulia kampuni ya usafi. Wewe kazi yako ni kutafuta tenda na kujitangaza mitandaoni huko. Sasa sina simu kubwa, itakuwaje? Na kununulia simu, lakini nitakuwa na kukata kidogo kidogo kwenye mshahara wako, sawa? Wow, kweli? Asante sana, kumbe unanipenda hivi. E bana, hivyo akaanza kupata tenda. Mdogo mdogo mambo yakaanza kuwa mazuri. Jioni moja anarudi kutoka kazini kwenye tenda zake za usafi, kuingia ndani anashangaa kumuona Hari. Umefuata nini Hari? Gabi ndo amekuelekeza unifuate? Hapana, hapana Eve, relax. Naomba uketi tuzungumze. Bibi yupo ndani huko, najua hana shida. Nini? Umesema nini? Bosi wangu mimi ni bibi yako? Ndiyo. Hey, leo ndo Eve kugundua kumbe Hari ndo yupo nyuma ya wema wote ambao bibi anamtendea. Kwa nini umefanya siri Hari? Sikutaka kuteke advantage ya yaliyotokea Eve. Niliguswa kukusaidia tu, lakini pia nilitamani ujipambanue katika hili.
Okay, nashukuru sana Hali kwa kunisaidia kwa yote, maana bila wewe nisingesaini taraka pia. Aliniambia binti yangu kila kitu, na pengine mpaka leo ningeendelea kunyanyasika kwa mtu ambaye aoni thamani yangu. Bana, unachokiona wewe cha nini? Mwenzako anawaza atakipata lini. Anyway, turudi nyumbani kwa Gabi na Selina. Mambo yameanza kuchangamka. Selina tayari ana ujauzito wa Gabi na kumbe hana mapenzi yoyote na Gabi, yupo after money tu, na ana kiboyfriend chake hicho ni kibodaboda, basi anakipenda hatari. Akipewa pesa huku na Gabi anakitumia chenyewe, na huwa kinakuja mpaka nyumbani kwa Gabi akiwa hayupo. Sasa siku hiyo wakafumaniwa bwana, red handed nyumbani kwa Gabi. Gabi alikuwa na safari zake huko, ikatokea kagairi, karudi nyumbani, anamkuta Selina kapakatwa na kijeba. E bwana, alifukuza fukuza wote, na wasiwasi hata hii mimba waweza kuta sio ya Gabi, pengine ni ya hicho kibwana chake hicho kibodaboda. Mbona alimkumbuka mkewe? Tamaa mbaya sana. Wewe unaishi na mkeo mwaka wa 15 sasa, hujawahi kumfumania. Leo hii tamaa zako tu zimekutuma kwenda kuokota huko wadada wa mjini. Haya, hamjamaliza hata miezi ushamfumania, mara mauzauza kibao, lazima ujute. Basi akawa anamtafuta Hari amweleze kilichomsibu, lakini Hari ampokelei simu zake. Alikata mazoea naye tangu alipoanza kuishi na Selina. Akafika mpaka kwa bibi yake kumuulizia. Kabla bibi hajampa makavu yake, Eve na binti yake Mimi wakajitokeza. Akashangaa, mmefikaje hapa bibi? Kumbe unaishi na mke wangu na binti yangu, alafu unazuga hamna unachokijua. Bibi akaona ngoja nipishe mmalizane kwanza. Mwamba akapiga goti kuomba msamaha kwa Eve. Eve anamuuliza, unaniomba msamaha kama nani? Mimi uliyenipatia taraka? Selina kakupelekea moto huko ndio umenikumbuka mimi zuzu lako eh? Sasa naomba unyanyuke upotee, na nikwambie tu Eve uliyekuwa unaishi naye sio Eve unayemuona hapa leo. Mara anaingia Hali na kumbe ni wapenzi tayari. Hali na Eve ni wapenzi. Hari, umenibebea mke wangu? We jishikilie babu, huyu ni mke wangu kwa sasa, wa kwako ushampatia taraka. E bana, goma letu ndo linaelekea mwisho hivyo. Gabi akataka kuleta fujo, lakini mbele ya bibi na mjukuu wake huwezi toboa. Basi ndo hivyo tena, Hali na Eve wakaenda kuomba haki ya malezi ya binti Mimi, na wakaishi kwa furaha na upendo kama familia. Mpaka hapa sina la ziada, nikukaribishe kucomment, kulike, lakini kushare, na kama ungependa kuwa mwanafamilia wa Wispoti Recaps, basi usisahau kusubscribe mtu wangu. Bye bye.